Niseme tu mnyama. Mnyama analiwa bro.
Ndio hapa leo unamla.
Ndio unavyoona hapa.
Kama uliona jana.
Taja sifa moja ya mnyama, sasa atafunwa.
Mnyama anafugwa.
Mnyama anafugwa. Kwa nini mnafugwa? Mnaelewa na nani sasa?
Kwanza kula mnyama
Mwanya amelala na hotpot kitandani usiku. Onyesha kwamba
Ndugu yangu nilikuwa naona hapa kuchi.
Ulikuwa unaona kuchi.
Usiku ulikuwa mrefu sana.
Okay, sawa sawa Mwanya. Unazungumziaje kwa mashabiki ambao wako pembeni yako? Kuna Kiwale, kuna Mchome Mapovu. Leo hii wamekuja kukusupport. Unawazungumziaje hawa watu wawili?
Wamekuja kunisupport? Yani hao ni wanafiki sawa. Wamekuja kumsikia, wamekuja kutafuta udhaifu kwamba nyama zilikuwa ndogo.
Ama za kutosha.
Zipo kweli?
Walikuja kuangalia.
Waliokosa supu ni wangapi? Yaani wamekuja kuchukua data afu apeleke, lakini mwisho wa siku waulize kila kitu kimeenda sawa Nyama imeiva vizuri.
kabisa. Yaani nyama za kutosha, chapati mimi nimepewa 5. Kwa hiyo
Yaani chapati 5 kama ametuangaza vile. Chapati 5, lakini wenyewe wamepewa mbili mbili, sio wametupa 5.
Kwa nini tano?
Sasa nashindwa kuelewa bana hawa jamaa.
Nyinyi mlisema ni chache.
Wametupa chapati 5. Yaani namaliza tu supu wakaniletea na bakuli. Tena sio bakuli, hot pot limejazwa supu. Nikasema ya bwana ameamua kutunyosha.
Mlisema ni chache. Fumau.
Yaani kiukweli
5 walisema ni chache. Ndio maana mkapewa chapati 5.
Yaani kiukweli chapati jamani 5 ni nyingi. 5 ni nyingi. Yaani chapati 5 nimepewa mpaka hivi nimekula 2.
Ndio hizi hapa zimebaki.
Yaani niko hoi.
Jeshi la kutoka Mchome.
Yaani kiukweli mimi naona wachezaji wa Simba na viongozi wamebeba goli nyingi sana watembea nazo. Mzigo mzito 5. Soma sana.
Mchome, kuna baadhi ya watu wanalalamika, wanasema kwamba Mchome yule anaonekana kwamba ni ile jezi tu anaivaa ni kama sengine kuonyesha yeye ni Simba, lakini moyoni mwake kabisa yeye ni Yanga. Naona Godi anakusaidia akushikie kwanza. Sawa sawa.
Ananisikia mzigo mzito.
Sawa sawa. Watu wanasema wewe moyoni ni Yanga.
Kiukweli kama ni mtu wa mafanikio, kama ni mtu wa burudani, unaweza kawa Simba lakini ukashabikia Yanga. Hivyo ni vitu vya kawaida. Wewe si mtu wa mpira mzuri. Kama unapenda burudani, sawa. Kama unapenda mpira mzuri.
Vitu hivi unapata Jangwani bwana.
Yani jamani, raha. Taburere! Taburere! Jamani leo naongea sasa kama msemaji wa naongea sasa kama msemaji. Msemaji wetu ni muongo. Sasa mimi ndo nakuwa msemaji wa mashabiki. Jamani sikilizeni.
Msemaji gani Mungu?
Ahmed Ally ni muongo. Ahmed Ally alituambiaje? Sawa, kipindi anasajiliwa Onana walimpigia simu Eto'o. Eto'o akamwambia kile ni kifaa jamani, yule ni kifaa.
Tuliongea na Samuel Eto'o akasema Onana ni bonge la chuma, chukueni Onana.
Akasema Akatuambia, sikiliza sasa, akatuambia tena kuelekea kwenye dabi. Sawa, Robertinho anaandaa kikosi na mabomu Bunju. Alafu tumekuja tumekufa 5.
Mbona mzungumzaji?
Juzi kati anasema Salman Matola ndo kocha bora, akati walimfukuza msimu uliopita.
Inaonekana pale Simba katika timu yako kuna makocha wako pembeni kwa ajili ya emergency.
Yaani pale anayepanga kikosi sio kocha. Kwa sababu gani? Nimemwangalia Robertinho alivyoondoka. Tumecheza na Namungo, kikosi kile kile. Ina maana anayepanga kikosi Simba sio kocha. Kuna mtu, kuna viongozi wanapanga kikosi.
Viongozi.
Mbona kikosi alivyoondoka Robertinho nikajua mabadiliko yatatokea. Kile kile. Ina maana anayepanga kweli sio ule mzee, mzee ametoa kafara tu.
Kwa unataka kuniambia klabu ya Simba sasa hivi swala la ubingwa basi au mapema?
Yaani Simba sasa hivi mimi nachukuliaga mfano na Zuena. Simba ni mfano wa Zuena, imevurugika. Simba imebadilika. Simba sasa hivi sio wasemaji, sio viongozi, sio mashabiki, wanajifonya fonya tu mtaani. Yaani ukipishana nao wana hasira. Mimi tu peke yangu ndio nimechagua upande wenye furaha.
Mwacheni bwana.
Mimi na enjoy.
Yaani wewe ni shabiki wa Simba lakini unaishabikia Yanga.
Msimoji sana.
Mimi ni shabiki wa Simba, nashabikia sio Yanga, nashabikia mpira mzuri.
Mpira mzuri.
Na kwa sasa mpira mzuri uko Yanga. Kwa nini nisiwepo kushabikia?
Nyama.
Mimi sitaki stress jamani. Mimi masuala ya kufa na pressure mimi nayataka. Mimi sitaki stress, nataka burudani.
Kwenye sherehe jirani ya kosi.
Kwenye sherehe wametualika wakasema, jamani mliochoshwa na kipigo mje tuwapokee. Sasa kwa nini mimi nilichoshwa nisije? Mimi niwaweke magoli 5.
Waje wapooze vidonda vya tumbo kwenye sherehe ya
Lakini hapo hapo Mchome, umeweza kualikwa leo katika sherehe ya supu. Ilikuwa ni goli 5 ng'ombe watano. Tuachane yule shabiki ambaye alitoa ng'ombe watano wengine jumla 10. Nyie mjagawa ng'ombe?
Simba za kufungwa.
goli moja.
Si ng'ombe mmoja amjagawa?
Sijajua kwani hivi vile ng'ombe Makonda atakuwa alitoa Saliaidi yuko wapi?
Tafuta hata panya.
Wamemficha.
Tukuulize sasa wewe ambaye ni shabiki wa Simba.
Mimi nakwambiaje, taarifa ya timu yangu sasa hivi siipati, msemaji anapotea, haonekani, hamna. Ina maana Simba hii hata bonus hamna. Ndio maana watu wanalia na uongozi kwamba uongozi ni mbovu. Unashangaa engineer anasema mkimfunga huyo nawapa milioni 500. Ahadi ziko live. Lakini Simba wako kimya. Wachezaji ndio maana wanakuwa wako slow.
Kuna wengine wanasema eti hata mishahara watu wanadai pale.
Pale Msimbazi kabisa.
Yani kila kitu kiko ovyo kiukweli timu yangu.
Ile namba 6 yenu vipi bwana?
Namba 6 nani Fabrice Ngoma? Fabrice Ngoma jamani ni mchezaji aliyechoka. Fabrice Ngoma aliyekuwa kwenye form. Hamna kiongozi Simba anaweza akamnasa. Ina maana Simba tumesajili majina, wachezaji washaisha. Kiukweli wenye majina washatengeneza majina.
Majina makubwa. Na ule ukuta Eriko.
Ule ukuta Eriko ndo msemaji anatuchonganisha mashabiki na viongozi. Yaani ukisikia Ahmed Ally anatuchonganisha viongozi na mashabiki, ni baadhi ya maneno anayatoa. Kuelekea kwenye dabi alisema hivi, mimi namnukuu, Robertinho yuko Bunju anaandaa jeshi la kulipua. Unaelewa? Hizo kauli mashabiki tunazichukua tunazimeza. Ukija uwanjani ukifa tano, mashabiki hatuelewi uongozi. Mlituambia, unajua yule ni mwakilishi.
Na kuna kauli moja alisema na kabla ya mechi alimwambia Nabi, alimwambia Gamondi aende na mazoezini akaiangalie Simba Sports. Kama Gamondi angeenda mazoezini leo ungepata chapati 10.
Wangekufa 10.
Ndio maana nachowaambia
Wangekufa 10 hao.
Bwana, umepata chapati ngapi ndugu yangu?
chapati tano na chapati tano
Chapati 5.
Tano, tumempa chapati 5.
na vipande vya nyama vitano.
Nyama tumempa 30.
Yaani kiukweli mimi naweza nikasema kwamba anayewachonganisha mashabiki na viongozi ni msemaji. Unajua msemaji yule sio mtu wa mpira, yule ni comedian. Ahmed Ally ni comedian. Nyewe fuatilieni speech zake. Juzi anaingia Selman Matola anasema kuna kocha wa mpira afu kuna Selman Matola. Jamani hebu angalieni. Ndio maana anasema hivi kuna msemaji na kuna comedian.
Bwana, tupo na Kiwale, mmoja ya mashabiki wa klabu ya Simba ambaye yeye amekuja kwa ajili ya kunywa supu. Supu na tayari ameshakunywa. Nikwambie kwa nini amekuja kunywa supu ya wananchi, kwa sababu hii supu ilikuwa kwa ajili ya bao 5 zile za mtani. Sasa na mtani naye kaja akasema bwana, hili jambo la watu wote. Tupo na Kiwale hapa, mshabiki maarufu wa klabu ya Simba. Bwana, mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Supu vipi kwanza?
Supu tamu. Supu tamu tena si mchezo. Yaani ni supu iliyoshiba, supu yenye bashasha. Nakwambia kwanza mpishi wa supu huyo sijui alifanyaje. Supu nzuri mwana.
Bwana, ameweka na chapati mwanangu.
Chapati nimepewa 5.
Blaza samani, ngoja nimkaribishe mtani. Mtani karibu sana ndugu yangu.
Asante bwana.
Maana hawezi kufika bila kuwakuta wenyeji. Wenyeji ndo sisi tumemkaribisha mtani. Karibu sana. Hii ndo Yanga. Hii ndo timu ambayo ina furaha kila siku. Karibu sana, usijisikie vibaya. Mpira ni undugu, mpira ni burudani.
Ndio.
Umeelewa? Mpira sio ugomvi.
Kweli.
Lililotokea limetokea, hapa tunaendelea kula supu. Karibu sana mtani wangu.
Asante.
Bwana, wananchi hawana baya.
Hawana baya wananchi, wana roho nzuri. Yaani nimeamka asubuhi leo nimekutana na miss call 19. Kila mtu amepiga simu.
Anasemaje?
Wananialika kwenye supu. Mvua ilikuwa inanyesha. Kaambia jamani mvua inanyesha kwa njoo hivyo hivyo bwana. Njoo hivyo, ikanibidi sasa niache vitu vyote nije kunywa supu. Supu nimekuja nimekaribishwa vizuri, nilipofika sijapanga foleni. Shiko mkono moja kwa moja mpaka mbele kule. Si ndio yule msimamizi wao pale kanipeleka kwenye supu, nikawekewa bakuli supu. Sema nilikuwa nishashiba, sikutaka chapati lakini wakaniwekea chapati 5.
Wamekushindilia chapati 5.
Chapati 5, nyama zile finyango wameweka 5.
Unafikiri kwa nini wamepewa 5?
Si kwa sababu walitufunga 5. Wanazidi kutuonea tu ndugu zetu.
Sasa wengine wamepewa mbili mbili. Kwa nini wamepewa 5?
Yaani wanazidi kutukandamiza kwa namna vile walivyotufunga basi da
Uone kama hiyo ni tambo kisaikolojia hiyo, wamekuchanganya kidogo kwa chapati 5.
ndugu yangu sina namna nitafanyaje? Sina namna. Imebidi nipokee chapati 5 na pilipili zenyewe wameweka 5. Nikasema hii hatari.
Bwana, zilisha chapati 5 au walikusaidia wengine?
Imenibidi niombe wanisaidie. Chapati 5 si mchezo.
Bwana, zile 5 zimegeuzwa kwa chapati, zimeshindikana kumaliza.